Mpaka huko chini. Madudu ya hapa Namangale mimi nayapata niko pale. Hapa napo hapana mshikamano mzuri kati ya uongozi wa chama, diwani na mtendaji wa kata. Na matokeo yake ndio yanazaliwa hayo. Wanaingia kukomoana kama kuonyeshana ubabe, na ndio yanayojitokeza hata pale halmashauri pale. Wakuu wa idara wanategea katika kufuatilia mambo kama haya, kwa mambo ambayo ukiangalia sio makubwa sana. Ng'ombe unamkamua ukiwa umemlisha maziwa, utapata maziwa kama umeshamlisha. Kama hujamlisha unapataje maziwa? Mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wa halmashauri, tulikuwa tunalalamika habari ya posho, lakini posho tunapataje kama hatuzalishi? Ndio matokeo yake hapa. Kama tusipozalisha hatuwezi kupata mapato. Na kama ulivyosema ni kodi za wananchi, na ni kweli kodi za wananchi. Sasa hivi tunalalamika hapa habari ya nini? Kodi kupitia kwenye mitandao. Ndio hela hizi. Sasa kama alivyosema mjumbe wa NEC hapa, ukiangalia sasa asilimia kubwa hizi sio mbao zenyewe, haya ni mabati haya. Na inawezekana mabati haya yanatoka milimani milima. Uongo bwana Yohana?
Inawezekana.
Haya. Lakini inaweza kanatoka kwa. Sasa matokeo yake ndio haya. Sasa jamani, kama mtakwenda bila kuwa na mshikamano, kama tutakwenda bila kuwa na mshikamano, hatutafika. Mheshimiwa Diwani, wanaosoma hapa watoto wako, ndugu zako, vitu hivi tunategemea wavitumie ndugu zako katika kipindi cha miaka 3, 4, 5 mpaka 10 ijayo. Sio mwaka huu mwakani alafu tunafanya ukarabati mwingine. Kwa hiyo mimi ningeshauri